Neema bado ipo, neema bado ipo.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Hello, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Abedi TV jicho la nyumbani. Bana leo nipo na ndugu yetu Samueli. Tutapiga naye story, tutamfahamu mengi, pia tutafahamu jina lake halisi, kwa maana hii ndio mara yetu ya kwanza kuzungumza naye kwenye channel yetu. Pia ni mwimbaji wa gospel, maana kwenye gospel kuna mambo mengi, ila tutamfahamu zaidi. Ya mambo,
Poa.
jina lako halisi ni jina gani?
Young Prophet.
Nani?
Young Prophet.
Ndio ambao mwenyewe umejipanga.
Yes.
Aisee, upo vizuri. Hivi una nyimbo ngapi?
5.
5. Ambao ushatoa ni ngapi?
3.
Ambao hujatoa ndo 2. Unasubiri nini kuzitoa hizo zingine?
Bado sijatoka video.
Video. Ya, upo vizuri sana. Kwa hiyo una mdhamini?
Ndio.
Anapatikana
Marekani.
Marekani. Anaitwa nani?
Aguero.
Nani?
Aguero.
Aisee, ndugu watazamaji wa Abedi TV, kaka huyo ana mdhamini wake anapatikana Marekani. Ya, upo vizuri sana ndugu yangu. Kwa hiyo unaweza tuambiaje kuhusu ile nyimbo ya Neema, ilikuwaje ukafikiria uimbe tu Neema, ilikuwaje tu?
Niliona kwenye dunia naenda mahali pabaya, ndio maana nikaona nitoe nyimbo.
Aisee, upo vizuri. Na hivi mwenyewe ni wewe mwenyewe ndio ulitunga ile nyimbo au kuna mtu ambaye amekusaidia?
Kuna mtu alinisaidia.
Kuna mtu alikusaidia?
Ndio.
Aisee, upo vizuri. Huyo anaitwa nani?
Maja.
Maja. Aisee, yupo vizuri kabisa. Kwa hiyo Maja ndio anakutungia hiyo nyimbo. Hivi mna kundi ya watu wangapi?
Ni mimi mwenyewe tu.
Peke yako tu?
Yes.
Hivi unaona aje wengine wakikuja ongezeke ti napenda nianze kuimba na wewe Samueli, unaona aje?
Hakuna shida.
Utakubali tu?
Ndio.
Na mdhamini wako atakubali kabisa eti kuongezeka wengine, mdhamini atakubali kabisa?
Ndio.
I say. Hivi una miaka mingapi kwanza?
14.
14. Ukaamua tu ingie tu mu gospel tuanze imba tu nyimbo za Mungu tu.
Ndio.
Hivi unasoma?
Ndio.
Darasa la ngapi?
Setiame.
Setieme. Unaona aje ukiacha masomo uingie tu na kuimba tu?
Hapana, bora nibebe vyote yani.
Ukiwa vyote hutaweza, bora uachie na kimoja tu ingie na kimoja.
Nitaweza.
Utaweza?
Ndio.
I see. Upo vizuri. Na hiyo ambayo nasikia kuna nyingine nyimbo ambayo umeshatoa kama inaitwaje?
Nyimbo.
Kuna nyingine nyimbo ambayo umeitoa sijui kama inaitwaje hapa.
Nimesahau kidogo.
Nimesahau kidogo. I see, wewe unakumbuka nyimbo zako zote, wewe unazipanga kwenye kichwa. Kwa hivyo unaweza tuambia changamoto gani ambayo unaipitia kwenye uimbaji?
Napitia changamoto nyingi tu.
Nyingi tu. Kama changamoto gani?
Utakuta producer ananiambia niende studio leo, nikienda tena ananiambia hakuna kazi. Utakuta tena naimba vizuri natoa sauti, lakini ukia kusikia sauti haitoki vizuri.
Haitoki vizuri.
Ndio.
Ndio changamoto ambayo unapitia. Pole sana kabisa. Kwa hiyo wandugu watazamaji wa Abedi TV jicho la nyumbani, uwe karibu na channel yetu ili kupata vitu vizuri. Kwa hiyo unaweza ambiaje wandugu ambao wanakutazama, unaweza kuambiaje?
Wazidi tu kunifollow nyimbo zangu. Ndio, wazidi kunisupport.
Yeah, vizuri sana. Ya, ndugu mtazamaji wa Abedi TV jicho la nyumbani. Ila hatujafahamu kama umeanza kuimba mwaka gani?
Nilianza hapa hivi 2024.
24.
Yes.
Upo vizuri, ila wazazi wanakubalia tu.
Ndio.
Yaani hata kusema eti uende uimbe Kigoma dawa atakuruhusu tu.
Ndio.
Na hivi unatamani wewe unaimba kama nani?
Kama Joel.
Kama Joel Lwaga.
Ndio.
Unaonaje ukikutana na Joel Lwaga unaweza fanyaje?
Nitafurahi sana.
Utafurahi sana.
Ndio.
I see, upo vizuri sana.
Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, uwe karibu na channel yetu ili kupata vitu vizuri. Usisahau kushare, kulike na subscribe kwenye TV yetu ili kupata mambo mazuri. Nyuma ya kamera kuna mzee Baba the King Ishebe.
Kwamba ndo moto leo injili naiona ya kwamba ni usumbufu. Kumbukeni vile mionayo, kesho ni harufu, na kifo kijapo ndugu yangu akitarifu, na mbele ya moyo yetu.
Abedi TV, jicho la nyumbani.